Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya Simba Mpya TV, channel inakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia tunakuletea mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya kiusajili katika dirisha kubwa hili la mwaka 2025-26, huku vilabu mbalimbali nchini Tanzania lakini pia na barani Afrika kiujumla vikijaribu kufanya marekebisho katika vikosi vyao ili kuhakikisha vinakwenda kufanya vizuri katika msimu unaokuja wa 2025-26. Lakini moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho nacho kinaendelea na maandalizi yake ya msimu unaokuja kikiwa huko nchini Misri, huku kikiwa kimeweza kuhamisha kambi na kuipeleka Cairo, mjini Cairo, ili kuweza kucheza na timu ambazo zipo katika mji huo ambazo nazo zimeweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. E bwana, klabu ya Simba ikumbukwe kwamba mara ya kwanza ilikuwa katika jiji la Ismailia huko nchini Misri, hivyo wameweza kuhamisha kambi yao ili kuweza kwenda katika jiji la Cairo, na watakapoweza kumaliza katika jiji hilo wataweza kurejea Dar es Salaam ili kujiandaa na msimu unaokuja kuanza mwezi wa 9. E bwana, klabu ya Simba tayari imekwisha kusajili wachezaji wengi wakiwemo wa kimataifa lakini pia na wachezaji ambao ni wa nyumbani hapa hapa Tanzania, na wameshaweza kusajili takribani wachezaji 8, na hawa wote wamekwisha kutambulishwa na tayari wamekwisha kuanza mazoezi na kikosi cha Simba, ambapo kikosi cha Simba kimeweza kuweka orodha ya wachezaji ambao tayari wamekwisha kusajiliwa katika kikosi hicho ama katika dirisha hili kubwa. Bwana, tuanze na mchezaji mmoja mmoja. Wa kwanza akiwa ni Rushine De Reuck kutoka katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Huyu alikuwa wa kwanza kutambulishwa katika kikosi hicho cha Simba Sports Club. Lakini pia mchezaji mwingine ni Alassane Kante, na yeye tayari amekwisha kuweza kutambulishwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Na mchezaji mwingine ni Semfuko, naye tayari amekwisha kutambulishwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia Morris Abraham na yeye tayari amekwisha kutambulishwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia mchezaji mwingine ni Mligo kutoka katika kikosi cha Namungo, na yeye tayari amekwisha kusainiwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji mwingine ni Jonathan Sowah kutoka katika klabu ya Singida Big Stars, na yeye tayari amekwisha kusajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Na mchezaji mwingine ni Mohamed Bajaber kutoka katika kikosi cha Polisi Nairobi, na yeye amekwisha kusajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Wachezaji wote hawa nilioweza kuwataja tayari wamekwisha kuanza mazoezi na kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ni wa mwisho kutambulishwa alikuwa ni Nabi Kamara ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya Al Waal ya kutokea huko nchini Qatar, lakini pia ameweza kupita katika vilabu mbalimbali ikiwemo AS Sfaxien, naye tayari amekwisha kutambulishwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Na mchezaji huyu alianza kama majaribio, lakini Fadlu Davids akapendezwa na kiwango cha mchezaji huyo kufikia hatua ya kumtambulisha. E bwana, kikosi cha Simba kimeweza kusema kuwa kuna baadhi ya wachezaji wengine bado hawajaweza kutambulishwa katika kikosi cha Simba kwa sababu tayari Simba imeweza kufikisha idadi ya wachezaji 12 ambao ni wa kigeni ambao wanatakiwa kuwa katika kikosi hicho. Hivyo inaweza kuwatoa baadhi ya nyota wake ambao walikuwa tayari wapo katika kikosi na wameweza kucheza katika msimu uliopita, akiwemo Leonel Ateba ambaye anawindwa na vilabu vingi hapa barani Afrika, lakini pia Joshua Mutale ambaye pia na yeye anawindwa na vikosi vingi hapa barani Afrika. Wachezaji hao wapo katika njia ya kuweza kuondoka katika kikosi cha Simba na mazungumzo tayari yamekwisha kuanza. Kwa hiyo muda wowote wanaweza wakapewa thank you katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia kuna wachezaji wengine ambao bado hawajaweza kutambulishwa, lakini wamekwisha kusajiliwa katika kikosi hicho, huku wakiwa wanatumikia timu zao za taifa katika michuano ya CHAN, akiwemo Neo Maema kutoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns huko Afrika ya Kusini, lakini pia yupo Pascal Msindo kutoka katika kikosi cha Azam FC, naye tayari amekwisha kutambulishwa katika kikosi amekwisha kusajiliwa. Kilichosalia ni kuweza kumtambulisha, kwa sababu tunakumbuka klabu ya Simba iliweza kusema kuwa ina wachezaji takribani 7 katika michuano ya CHAN na haijaweza kutoa orodha ya wachezaji hao, lakini kwa tunaowafahamu ni hao wawili, Neo Maema pamoja na Pascal Msindo. Ukiachana na wachezaji ambao walikuwa tayari wapo katika kikosi cha Simba kama Shomari Kapombe, lakini pia na Hamza ambao wao wapo miongoni mwa timu ya taifa ya Tanzania. E bwana mwanamichezo na mdau wa soka, kikosi cha Simba kimedhamiria kuhakikisha kinakwenda kufanya vizuri kwa msimu unaokuja na kuhakikisha kinakwenda kufanya makubwa na mazuri kwa msimu unaokuja wa 2025-26, na ndiyo maana kinasajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, kwa sababu ukitazama wachezaji wote hawa ambao tayari wamekwisha kusajiliwa katika kikosi cha Simba wapo katika ubora wa hali ya juu, na Fadlu Davids ameweza kuridhika na wachezaji hao na ndiyo maana akaweza kuwaweka katika orodha ya kikosi cha Simba Sports Club. E bwana mwanamichezo na mdau wa soka, lakini pia wewe shabiki wa klabu ya Simba, endelea kufuatilia Simba Mpya TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, na tutaendelea kukuletea updates zote zinazohusiana na kikosi cha Simba. Lakini pia bila kusahau kikosi cha Simba kiliweza kucheza mchezo wa kirafiki huko nchini Misri kikiweza kushinda mabao 2-0, lakini pia kitaendelea kucheza michezo mingine ya kirafiki kwa sababu tayari kimekwisha kwenda katika mji wa Misri, mji wa Cairo huko nchini Misri, ambapo kuna vilabu vingi ambavyo vina uwezo wa kucheza na klabu ya Simba Sports Club. E bwana mwanamichezo na mdau wa soka, salia nasi, endelea kuwa nasi Simba Mpya TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, lakini pia usisahau kusubscribe na kutoa maoni yako hapo chini, na tutajua ni kitu gani unakizungumzia mwanamichezo na mdau wa soka. Asante kwa muda wako, asante kwa kufuatilia Simba Mpya TV.